Mkumbuka mwanadada Nana, in case you don't know, ni kwamba Nana ni moja kati ya watu ambao walitajwa kwamba ni watu ambao wamevunja uhusiano wa mtu mzima Rayvanny pamoja na Fahyvanny kutokana kwamba ni yule video vixen wa ngoma ya Girlfriend ambaye ilisemekana kwamba ndo mtu ambaye ameweza kuvunja uhusiano wa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, wengi wakipenda kumuita Toi la Kichina, kwamba ameweza kuachana na mtu mzima Fahyvanny. Nilikuwa ni kutokana na Nana, lakini this time around kuna kesi nyingine ambayo imefika mezani kwetu inamhusu mtu mzima Nana, ambavyo ameweza kusababisha tena ndoa nyingine iweze kuvunjika. Sasa na kaa karibu na mimi nataka kusogeza na stori nzima mwanzo mwisho. In case you don't know, ni kwamba mtu mzima Ray, wengi wakipenda kumuita mzee wa maji, mzee wa kunywa maji, ni mtu ambaye yuko katika ndoa na mwanadada Chuchu Hans. Lakini this time around mwanadada Chuchu Hans baada ya kuona Ray ameanza kutoka na Nana, ameona si tatizo na kutimba katika Insta story na kuandika caption ambayo imeweza kuacha watu midomo wazi. Ameingia pale na kuandika hivi: nimeamini mwanaume mwaminifu duniani ni baba mzazi tu. Afu akawa ameweka emoji za kulia, hiyo akiwa anaashiria kwamba Ray this time around ameamua kuchepuka na kwenda kutoka na Nana, mwanadada ambaye aliweza kutajwa kutoka na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, wengi wakipenda kumuita Toi la Kichina all the way from WCB Wasafi. Sasa issue hii inaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Nitakusogeza na stori zote ambazo za usahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, lakini kule kushabofanya kusubscribe utakuwa kati ya watu ambao mmetisha kinoma noma.